Na hivi ndivyo ilivyokuwa katika maadhimisho ya kilele cha kumbukizi za mashujaa wa vita ya Majimaji, ambapo kila mwaka hufanyika tarehe 27 mwezi wa pili katika ardhi hii ya Songea mkoani Ruvuma. Mgeni rasmi wa mwaka huu ambaye ni mkuu wa majeshi ya ulinzi ya wananchi wa Tanzania Jenerali Jacob John Mkunda amehimiza suala la kuendelea kuwaenzi mashujaa wa vita hiyo waliopelekea nchi yetu kupata uhuru.
Rais wa kwanza wa Botswana, Seretse Khama, aliwahi kusema na nukuu, "A nation without past is a lost nation, and a people without a past is a people without a soul." Yaani, taifa lisilofahamu historia yake ni taifa lililopotea, na watu wasiojua walipotokea ni sawasawa na wafu. Hii imeshasemwa tayari hapa mbele, lakini ni vizuri kuirudia. Hivyo ninawapongeza sana kamati ya maandalizi kwa juhudi zenu za kuipatia taifa hili au taifa letu uhai. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wageni waalikwa, mashujaa waliozikwa hapa ni kielelezo cha Watanzania wengine takriban 300,000 waliopoteza maisha yao wakati wa vita vya Majimaji kuanzia mwaka 1905 hadi mwaka 1907 katika maeneo ya kusini mwa nchi yetu. Watu hawa hawakuwa majambazi wala wavamizi, bali ni watu waliojitolea kulinda uhuru wao, utamaduni wao, heshima yao na rasilimali zao. Walijua fika kwamba zana zao zilikuwa duni kuliko za mvamizi, lakini moyo wao wa kizalendo uliwapa nguvu ya kusimama bila woga na kupinga ukoloni hadi tone la mwisho la damu zao. Kizazi kilichofuata cha kina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Daktari Rashidi Mfaume Kawawa na Abedi Karume wakitiwa moyo wa mashujaa wa ushujaa na mashujaa hawa walifanikiwa kuikomboa nchi yetu, na ndio maana leo hii tunaitwa Tanzania huru. Kwa hiyo roho za mashujaa hawa zinaendelea kuwa mbegu za Watanzania kuhamasika kujikomboa dhidi ya madhila mbalimbali yanayowakabili.